Kwa upande wa udiwani inapendekezwa kufanya marekebisho kwenye ibara ya 91 C 91 6 C kwa kuongeza maneno isipokuwa kama kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM Taifa itaamua vinginevyo. Hivyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mapendekezo yatakavyosomeka ni kwamba kwa upande wa diwani itafikiria na kutoa majina ya wana CCM wasiozidi watatu kwa kila kata, wadi waliomba kugombea udiwani ili wakapigwe kura za maoni, isipokuwa kama kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM Taifa itaamua vinginevyo. Baada ya kura maoni itaendelea kama itafikiria na kutoa mapendekezo yake kwa halmashauri kuu ya CCM mkoa juu ya wanachama wanaopendekezwa kuteuliwa kugombea udiwani kwa mujibu wa sheria za uchaguzi iliyopo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa heshima na taadhima, kwa niaba ya halmashauri kuu ya CCM Taifa naomba kuwasilisha.
Asante sana katibu wa organization. Waheshimiwa wajumbe, mtakumbuka kwamba tulifanya maamuzi ya kutanua demokrasia katika kuchagua viongozi ngazi ya taifa, lakini pia ngazi ya jimbo na ngazi ya kata na ngazi hizo za madiwani. Tulitanua demokrasia, wajumbe wa kuchagua wao wengi zaidi. Jambo lile limevutia wana CCM wengi sana kuomba kugombea, na kwa maana hiyo kuna maeneo yana wagombea wengi hadi 39, 40. Kwa hiyo tumeona kwenda na watatu kati ya watu wengi hao si jambo la busara, lakini papo hapo kamati kuu imebanwa na katiba, hatuwezi kuongeza majina. Kwa hiyo tumeamua kurudi kwenu kuja kuomba ridhaa ya kubadilisha katiba, kuongeza maneno kama kamati kuu itakavyoona inafaa. Kwa hiyo tumerudi kwenu kuomba ridhaa ya hilo, na sasa tunataka jambo lijadiliwe. Mjadala uko wazi. Waheshimiwa wajumbe, jambo letu ni kuongeza idadi ya wajumbe wa wagombea, idadi ya wagombea badili ya watatu tulete mpaka wanne, watano, je, tutakavyoona inafaa kutokana na wingi wa idadi ya watu walioomba kwenye jimbo husika. Waheshimiwa wajumbe, kwa sababu ni shida kufanya mjadala hapa wote tukiwa tunaonana, na kwa sababu katiba inataka tupate theluthi mbili ya wajumbe wa mkutano mkuu, tukubaliane kwenye hilo. Nadhani tungepiga kura katika maeneo yetu huko tuliko, tungepiga kura ili tujue wepi wamesema sawa na wapi wamesema si sawa. Hili jambo lazima lipate theluthi mbili ya wajumbe wa mkutano wote mkuu wa Chama cha Mapinduzi ngazi ya taifa. Katibu mkuu, endelea na mchakato wa kupiga kura.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa maelekezo yako. Wilaya zote zimekwisha pelekewa utaratibu wa kupiga kura na hapa pia tutapiga kura. Kwa hiyo katibu wa organization, simamia kura zigawanywe hapa na kule mikoani kote wapige kura na kutuma majibu sasa hivi. Fomu za kujazia matokeo ziko tayari kwenye wilaya zenu. Wote pigeni kura na mtume kwa utaratibu ulioelekezwa.